Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya Kiislamu ni dini twahara, dini ilotufunza sisi kila nyanda ya kuweza kuishi katika ardhi hii na kuweza kutangamana na yoyote katika ulimwengu kama huu. Hakuna jambo ambalo ni maslahi kwa mwanadamu ambao Uislamu haukumpa miongozo, na hakuna jambo ambalo litakuwa ni dhara kwa mwanadamu ambao Uislamu haukuleta matahadharisho yake na kumuonyesha maafa yake kwenye jambo lenyewe. Kwenye kila la kumfaulisha mwanadamu, Uislamu ukaweka wazi mambo ili mwanadamu yamsahilikie yale ambayo ayataka yeye kwenye kufaulu kwake katika maisha yake. Na kila jambo ambalo ni kufeli kwa mwanadamu, Uislamu pia ukamwekea wazi ili mwanadamu asiwe mwepesi wa kufeli katika kupambana na mambo yake. Ukatufundisha Uislamu kila jambo katika harakati za maisha yetu. Ndipo ukaona kuingia choni, kutoka choni, kupanda gari, kushuka kwenye gari, kuingia kwenye nyumba, kutoka kwenye nyumba, ukilala, ukitoka kwenye kusingizi, kula baada ya kula, mambo yote ambayo yanafungamana na harakati za mwanadamu, Uislamu unamchunga. Ni uzuri ulioje wa dini hii, na ni pambo lililoje, pambo zuri lililopambwa na Mwenyezi Mungu wa Uislamu huu. Ni mwanadamu kuamua kuushika Uislamu na kuamua kikamilifu kutaka kufuata maadili ya Uislamu, atanali na kufaidika na kufaulu katika maisha yake ya dunia kwenye yake yote, na itakuwa ni sababu ya kupata najah, kufaulu kesho siku ya hisabu. Leo Uislamu ufike kwenye taalimi zake mpaka kutufundisha sisi namna ya kuishi na wasiokuwa sisi. Baada ya kufikia hapo, utataka lipi lingine? Au utakuwa na udhuru gani? Uislamu kukufundisha asiyekuwa Muislamu wewe unatakiwa uishi naye kinamna hii, utangamane naye kinamna hii. Asiyekuwa Muislamu asihisi kwako uovu mpaka kumpa maana ya kuwa pengine ndivyo Uislamu ulivyo. Hasha wakalla. Uislamu ukakutaratibisha na ukakupa mpango wa kuwa huyu si wenu, huyu si katika akida yenu, huyu si katika dini yenu, lakini watakiwa uamiliane naye kinamna gani? Kupitia kwa huo muamala, huyu si wenu aweza kuwa wenu. Kupitia kwa huo muamala tuliofundishwa na Uislamu, huyu si wa dini yenu aweza akawa ni mtu wa dini yenu, kisha ikawa pia ni kishawishi kikubwa cha kushawishi wengine kwenye maadili aliyoyapata kwako wewe Muislamu, kwenye maadili aliyoyapata kwenye nyumba hii ya Uislamu, tukapata wengi wasiokuwa sisi kwa sababu ya kukinai na kuridhika na kushiba kwa aliyoyapata kwa Muislamu na hali ya kuwa yeye si Muislamu. Ndipo tukaambiwa kuwa mjirani wako, muamala wa ujirani hakuna haki kuwa apate Muislamu peke yake. Asiyokuwa Muislamu ni jirani yako, ni apate haki za ujirani kama vile apatavyo Muislamu. Na ukisimama msimamo huo, Wallahi, wasiokuwa Waislamu hawangekuwa na dhana mbovu kwa Waislamu, na wako ambao wameusoma Uislamu wakakataa tu kuingia katika Uislamu, lakini wakawa wamekinai kwa kusema haki, hakuna kilele cha nidhamu kama Uislamu na hakuna wenye nidhamu kama Waislamu. Lakini hayo kwa mtu kutenda na kwa kuutumikia Uislamu kwa taalimi zake. Sikiliza Allah tabaraka wa taala atuambia nini katika kitabu chake kitakatifu. Atuambia, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hakuwakataza Mwenyezi Mungu. La yanhakumullahu, hakuwakataza nyinyi Mwenyezi Mungu. Anil ladhina lam, yani hakuwakataza nyinyi Mwenyezi Mungu kwa maana kuwafanyia wema wale ambao hawakuwapiga nyinyi katika dini wala hawakuwatoa katika miji yenu. Hakuwakataza Mwenyezi Mungu kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu, kwani Mwenyezi Mungu apenda uadilifu. Kwa mujibu wa aya hii tukufu, ni kwa kuwa mimi, wewe, kama ambao ni watu wa dini hii, ni Waislamu, ni lazima asokuwa Muislamu ambaye hakukupiga vita katika dini, hakukutoa katika mji wako, amekupa umakinifu utakiwavo wewe kumakinika katika kuitekeleza dini yako, huna haki ya kumpiga vita, huna haki ya kumfanyia unyama, huna haki ya kumfanyia dhakht mpaka aone kwamba hapa ndipo kilele cha uadui. Ni aya tukufu ya Qur'an. Kisha akasema wanaostahiki wewe uwakate, wanaostahiki wewe uwapige vita ni wale wenye sifa kinyume na aya hii tuliyoitafsiri, walofanya bidii kuwapiga vita katika dini, kuwatoa katika miji yenu, kuwafanyia kila hila na kila kitimbi, mufitinike na mukose umakinifu wa kuitetea dini yenu ama kuyatekeleza ya dini. Hao ndio ambao huna haki ya wewe kuwafanyia wema. Lakini mtu aloangalia lake, mtu aloangalia itikadi yake, mtu aloangalia shughuli zake, na akawa ametangamana na wewe kwa haki itakiwavyo kiujirani, huja akakutembelea wakati ni mgonjwa, una haki ya kumtembelea wakati akiwa mgonjwa. Na hili lisiwe ni zito, bali Qur'ani tukufu ndio inayotupa miongozo hiyo, bali Sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe mfumo wake ulikuwa ni huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtembelea mtoto mmoja ambaye babake ni Myahudi, lakini alipoenda akamkuta huko katika sakaratul maut. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlingania shahada, na mtoto ni mtoto wa Kiyahudi, baba uko hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya ziara, alipomlingania shahada, mtoto kamtazama babake kama kumpa ishara ya msikize mtume anavyosema na msikize mtume analotaka kwangu. Yule baba kamwambia mwanawe, mjibishe mtume, mjibishe mtume kwa analolitaka. Haki akamjibisha na akatemka shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwana huu ndiye aliyemuosha, ndiye aliyenkafini, na mtume ndiye aliyenswalia mpaka kumaliza mazishi yake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam muamala alomfanyia huyu ambaye ni mtoto wa adui wa Uislamu na Waislamu, lakini kwa kuwa muamala ulikuwa ni mzuri na kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndilo alitakalo kwa wafuasi wake, kwa wasiokuwa Waislamu wapewe muamala kama huu, natija ikapatikana. Na natija iliyopatikana ni baba ambaye haungi mkono Uislamu karidhika kumpa oda mwanawe, mjibishe mtume kwa alitakalo. Itakuwa zito pia hata kwa huyu baba kisha kuingia kwenye mfumo huu kwa kumuona kiongozi wa dini ameenda kufanya ziara ya mtoto wake, si katika akida ya dini alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio muamala Unaotakiwa sisi tuwe nao na wasiokuwa sisi, ili wasiokuwa sisi wavutike kwa maadili ya Uislamu huu, japo kuwa hawataushika huu Uislamu, lakini wawe mbele ya safari watautokea ushuhuda Uislamu kwa ukweli wake, lakini waseme kwamba kwa sisi hatutaki tu, yani wao wamekataa tu kufuata, lakini waseme kwamba kwa kilele cha uadilifu uko kwenye Uislamu. Wallahi thumma wallahi, lau tutasimama msimamo huu na muamala uwe ni muamala huu wa asiyekuwa Muislamu apate haki yake, apate haki yake, haki tutapata natija na tutafaulu, kwa sababu Uislamu haukutuambia sisi asokuwa Muislamu mdhulumu. Asokuwa Muislamu hataki kudhulumiwa. Asokuwa Muislamu ataka apate haki yake, ataka apate uadilifu utakiwao, na uadilifu wetu unatakiwa uende kwa yoyote, kwa Muislamu na asokuwa Muislamu. Tukisimama msimamo huu na kuandama mafunzo kama haya, tutavuta wengi kwenye Uislamu wetu huu, na watasilimu wengi kuushika Uislamu huu, na ambaye ataamua asisilimu lakini hata ukejeli Uislamu, bali atautokea ushuhuda wa ukweli, japo kuwa yeye atabaki kwenye kufuru zake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atupe istikama katika dini ya kuelewa yatakiwa kutendwa tuyatende, na tuwe ni vivutio kwa wasiokuwa sisi, ili waje kwenye boma letu hili la Uislamu kwa uadilifu ulioko ndani ya Uislamu na muamala mzuri anaoupata hata Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu, bali hata mnyama. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote, na Mwenyezi Mungu atupe istikama katika dini. Wallahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.